Na nchini Kenya imerekodi viwango vya juu vya maambukizi ya virusi vya korona kwa siku baada ya wagonjwa wapya 45 kuthibitishwa leo na kufikisha 535 jumla ya watu waliopatikana na ugonjwa wa COVID-19. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema wagonjwa hao wamepatikana baada ya sampuli 1077 kufanyiwa uchunguzi katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Wagonjwa wote 90 na 29, samahani, walithibitishwa kuwa kutoka jijini Nairobi na wanatokea mtaa wa Eastleigh, huku wengine 11 wakiwa ni wa Mombasa na wengine watano wakitokea Wajir kaskazini mwa Kenya.
Ningetaka kusema ya kwamba maisha haijarudi kwa kawaida. Tunaishi wakati ambapo virusi inaendelea katika nchi yetu, katika town zetu, kama area ya Eastleigh jana peke yake ilipata watu 29 kwa siku moja. Ndio sababu tunasema ni lazima tuanze kufikiria tena zile sheria tumetoa, watu wanafuata au hawafuati. Nimesema katika kule Old Town Mombasa, watu wanaendelea kupata hii virusi na wengine wanaambia wapimwe, wanakataa. Lakini nafurahia ya kwamba kazi ya Governor Joho imeonyesha ya kwamba watu wakizungumziwa wanaelewa, wameanza kujitokeza ndio wapimwe. Kwa hivyo nikusihi vijana, kina mama na wazee, bado tuko hatarini, ni lazima tujikinge. Na ukiangalia nchi zetu, ukiangalia nchi za jirani na vile kunafanyika, ni lazima sisi wa Kenya tuanze kuchukua hatua, ndio tusije tukawa na ugonjwa utupite na ipite kiasi ile sisi kama Wizara ya Afya tunaweza pigana nayo.
Na basi ni kwa sababu hizo ambazo Waziri Kagwe amezitaja na kusema kwamba huenda serikali ya taifa la Kenya ikabidi ichukue hatua zingine kali zaidi.
Kwa hivyo tafadhalini, watu wasije wakaanza kurudi kazini. Wale watu ambao waliambiwa tufanye kazi kutoka nyumbani, tuendelee kufanya kazi kutoka nyumbani. Umeona siku hizi traffic jam imekuwa zaidi, imekuwa mingi, ni kusema watu wamerudi maofisi kama kawaida. Tukifanya hivi jameni, tutakuja kuumia. Kwa hivyo mimi ni kuwasihi wa Kenya, tafadhali tufikirie tena, na hivi karibuni serikali itatoa amri zingine tuhakikishe tumekwamisha hii virusi.
Ni waziri wa afya kutoka taifa la Kenya, Mutahi Kagwe.
Naam, na takriban miezi miwili hivi tangu kuripotiwa kwa visa vya virusi vya korona barani Afrika, nchi zimechukua hatua kadha wa kadha ili kujaribu kuenea kwa virusi hivyo ambavyo bado havijapatiwa chanjo wala dawa. Baadhi ya hatua hizo ni amri ya kutotoka nje, kusitisha shughuli kabisa za kawaida kama kufungwa kwa shule, safari na biashara, kuwataka watu kuvaa barakoa katika maeneo ya umma na mengine mengi. Je, umekabiliwa na changamoto, ugumu wa kuheshimu na kutekeleza maagizo ya serikali? Umepata tabu kupata huduma za afya kwa magonjwa mengine ambayo unasumbuliwa nayo, unakosa namna ya kupata vifaa kinga, au pengine unahisi hujapata taarifa za kutosha, au uangalie nini, utafakari kipi, uzingatie kipi? Sema nasi katika matangazo ya Dira ya Dunia leo jioni. Tuachie maoni na maswali yako katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Na kwenye laini ya simu tuna Daktari William Sigilai ambaye ni naibu mkurugenzi wa idara ya huduma za afya katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta nchini Kenya. Daktari Sigilai, habari ya jioni.
Nzuri sana, habari yako?
Sina neno. Pengine tutaanza na swali kutoka kwa mmoja wa wasikilizaji wetu aliotutumia kwenye ukurasa wa Facebook, Ntandu Gabriel wa Kawe, Dar es Salaam, Tanzania. Anauliza, kuna uwezekano wa mtu kutojijua kuwa na virusi vya korona na asionyeshe dalili wala kuumwa hadi akapona?
Bwana Gabriel, ni kweli kwamba unaweza kuwa umeambukizwa virusi vya COVID na usijue kwamba umeambukizwa. Kumbuka kwamba asilimia kubwa ya waathiriwa wa ugonjwa huu wa COVID, karibu asilimia 80 hawataambukizwa na wasijue, ama wawe na dalili ambazo unaweza kushindwa kutofautisha na dalili za homa zingine. Kwa hivyo jibu ni kwamba inawezekana uwe umeambukizwa na uwe na bahati kwamba ugonjwa usijitokeze kwa hali ambayo itakulemea.
Mwanzoni mwa mkurupuko huu wa virusi vya korona, daktari, tulikuwa tunaelezwa na wataalamu wa afya kwamba hizi ndizo dalili za kuangalia kwamba una ugonjwa huu, ukiwa na joto la mwili limeongezeka, unakohoa, pengine mengine alikuwa kichwa kikiuma na vitu kama hivyo. Dalili hizi zimebadilika jinsi ugonjwa unavyozidi kuenea au dalili ni zile zile? Na kuna wale ambao wanaitwa asymptomatic, wagonjwa asymptomatic. Utofauti uko wapi ama kuna chochote kipya kimejiri katika dalili?
Hakuna chochote kimebadilika. Bado ni kwamba ukweli ni kwamba dalili ni hizo hizo ambazo umezitaja, kwamba zinapotokea utahisi joto, kuwashwa koo, kukohoa na maumivu ya misuli na joto kwa mwili. Lakini idadi ya watu wanaopata dalili hizo ni wachache. Alafu changamoto kubwa ni kwamba wengi ambao sasa umewataja kama ni asymptomatic, yani wasiokuwa na dalili zozote, ndio wengi zaidi na ndio waenezaji wa virusi hivi.
Vikohozi vyote ni saizi mtu akikohoa inabidi akimbie aende atafute pengine kupimwa ama kutafuta ushauri wa daktari, au nitajuaje kwamba hichi ni kikohozi kile cha kawaida ambacho tulikuwa nacho kabla ya corona na hiki pengine kinapaswa kunitia wasiwasi?
Kwa kweli ni vigumu kutofautisha unapopatikana na dalili za kukohoa. Okay, tunasema sana sana kwa COVID kikohozi kitakuwa kikavu na utawashwa koo. Lakini ingewezekana, ingekuwa vizuri sana kama mtu yote anayehisi dalili hizo kwa zote pamoja ama kwa moja au mbili kati ya hizo dalili ulizotaja angefanyiwa hiyo testi ili iwe ndio njia ya uhakika ya kuhakikisha kama umeambukizwa au hujaambukizwa.
Naam.
Lakini si kweli kwamba mtu yeyote anayekohoa lazima ni COVID.
Naam. Kuna swali hapa pia kutoka kwa mwingine anaitwa Selemani Luhunde wa Chiwambo, Tanzania. Anasema changamoto ni ukosefu wa zana za kujikinga na COVID-19 kama vile barakoa, hasa kwa watu maskini. Sasa swali ni je, ukivaa barakoa unatakiwa ubadili baada ya saa ngapi?
Barakoa ni moja kati ya zana tunazotumia kujikinga.